Hivi mamangu, kwani tumeondoka eti kwa mamdogo Prudi mapema namna hiyo? Unajua babdogo angekuwepo angetuacha tukae, nakwambia tena angetupa chakula, nakwambia sisi tungefurahia. Eh? Yaani mamdogo anaonekana na kiroho cha jaba, kiroho cha jaba mamangu. Mi nasema tena, tunatakiwa turudi kule, tunatakiwa turudi tukangurumishe mashine. Haiwezekani mamangu tukaacha mambo yakaenda tu hivyo. Tunawezaje kuacha mambo yakaenda hivyo?
Yaani kadada umeanza kudanganya mama. Kadada unapenda vita wewe. Sasa ulitaka ubaki pale kwa mama mdogo unafanya kitu gani? Kama ni msiba si umeshaisha na sisi tumerudi kwetu jamani.
Mama nimdanganye na kitu gani? Namwambia ukweli mama, pale tulitakiwa tuanzishe. Yaani anaonekana kabisa, angalia wale watoto wake walivyokuwa wamekaa, wale watoto wake wa kambo. Nakwambia tena, ba mdogo kufa kaacha watoto wake katika shida mama, kaacha katika shida mamangu, umewaona? Yaani masikio alikuwa amewakaa yamewasinya, nakwambia tena yametepeza pale, wanatamani baba wangeamka katika ile jeneza tena ndo aje pale aongee nao. Dada mama, kule inabidi twende tukale vya ba mdogo.
Unachokisema kadada, hata mimi nilikiona. Nilishangaa wale watoto wamekaa hawana furaha, hata kama ni baba yao amekufa, lakini walikuwa wamejikunyata kama wanasikia baridi, yaani kama walikuwa wanapigwa baridi. Angalia yule mwanamke alivyokuwa anatembea katika mapande sita. Yule mama na alivyokuwa mbaya, yule baba sijui hata alimpendea kitu gani. Yaani babako mdogo alikuwa ni mjinga. Wanawake wako wazuri, wana pua za Kisomali, kaenda kuchukua mtu ana pua kama kisigino, kama hii ya kwangu.
Afadhali mamangu umeliona, maanake mimi ningekuwa naambiwa na utandoto za mchana tena na huyu mwanao huyu anayejidai sister kasoro mavazi. Nakwambia mama, mimi nililiona hilo. Mimi nina jicho la kitumishi, nina jicho la kuona mbali, yaani nikiona tu kitu hakiko sawa naona kabisa, yaani mtafaruku unapoanzia mpaka unapoishia. Mamangu, mimi nakwambia kesho asubuhi twende. Tunakaaje hapa na njaa wakati baba mdogo alikuwa ana pesa katika ukoo, yeye ndo alikuwa anatawala. Twende tukamfanyie yule mama ngijangija mpaka vile atupatie na sisi hata kamtaji ka biashara. Mama, maisha magumu.
Kadada, lakini kwa nini usikiagi? Kwa nini unataka kwenda kumuingiza mama katika shida jamani? Kadada, kama unataka kwenda kupigana hivyo vita, ukapigane mwenyewe. We mama unamuona hali yake hii. Mmeenda huko mmepigwa au mmefungwa gerezani, tutakuja kuwatoa na nini? Kadada, hebu kaa nyumbani tulia wewe.
We ndugu yangu, hebu tulia. Mi najua mambo ya vita wewe huyawezi. Nyoro nyoro, yani kama unakula mlenda, we ndo mlenda wenyewe. Niache mimi na mama tukapigane vita. Wewe unataka biashara wewe? Unafikiri biashara itakuja kwa kukaa kwenye hicho kibanda unachungulia kama mfungwa wa kale? Lazima tukapigane vita, we tulia.
Kadada, shauri yako. Haya, wewe endelea na vita zako jamani. Kadada, mimi nishakwambia, nishawaonya. Mama usiende.
Mamangu hata usimsikilize yule. Unajua yule kachanganyikiwa, ajanywa dawa zake, aende kwanza akanywe dawa zake. Dawa za upole watu wanakunywa. Ndivyo maana ndivyo alivyo mjinga mjinga tu. We mwangalie namna alivyo. Mwenyewe kaka kwenye kikijumba utasema vile kaka mfungwa. Alafu anataka kuongea vitu gani? Si unafikiri tunataka kulala kwenye kajumba kabovu namna hiyo? Baba mdogo ana bangalo. Kwa nini tusiende tukajifarague humo?
Dad, afadhali umekuja. Huu mguu ulikuwa unakuja ofisini kwako. Dad, unaweza kuamini kweli Davis amekuja hapa alafu akawa ananiambia eti kwamba hawezi kunioa kwa sababu mali zote ameshikilia mama yake. Mimi nilijua babake Davis akifariki, Davis ndo atakuwa mmiliki wa mali kwa sababu ni mtoto wa kiume wa pekee. Leo anakuja kuniambia eti mama yake wa kambo ameshikilia mali zote. Inawezekanaje baba? Na mimi nimeshawaambia marafiki zangu kwamba mimi naolewa. Alafu yani Davis ananiletea tu mambo ya ujinga ujinga.
Mwanangu, nilikuonya sana kuhusiana na huyo Davis. Anaonekana kabisa hawezi kupigana vita ngumu. Angalia sasa. My daughter, you deserve better. Sio Davis. Davis huyo ukipata naye shida ni mwanaume ambaye anaweza kukaa chini na kulia. Hakuna mwanaume wa namna hiyo. Mwanaume anatakiwa atafute solution, sio akae hapa na kulalamika. Sasa hebu niambie, what do you want me to do?
Dad, tafuta namna. Mi najua unampenda Zorin wako, right? Alafu dad, Davis anajua mambo ya IT, anajua vizuri IT. Kama uko kwa watengenezi pesa, dad mwajiri basi aje hata afanye kazi katika hii ofisi. Dad, mimi ninachomtaka ni yeye aweze kunioa tu. Mambo mengine tutayapangilia vizuri, nitamfundisha njia ya kurudisha mali zao zote.
Hivi Zorin ni binti yangu, wewe huwa unafikiria kweli vizuri kabisa?
Yaani unataka kuja kuanza kumlea mwanaume. Yaani hapo ni sawasawa na wewe mwenyewe umejioa. Sorry. You deserve better. Wako wanaume ambao watakupenda na kukutunza. Sasa unakuja kumleta yule mwanaume ambaye yani yeye mwenyewe amezoea kumlilia baba yake kila wakati. What kind of a man he is? Unaenda wazimu kichwani mwako?
Dad, kama Davis hatonioa, ni bora nisipate mwanaume mwingine akanioa kabisa, kwa sababu nampenda. Kuna maana gani ya kumpenda mtu alafu ukaacha eti kwa sababu amepitia changamoto? Dad, unaweza kufanya kitu, you have a lot of money.
Sijawahi kuona upuuzi wa namna hii.
Aliyekuambia uchukue hiyo gari na kuiendesha ni nani? Davis, unakiuka amri zangu. Mimi ndiye ambaye nitatoa mamlaka kama mmiliki halali wa kila kitu cha baba yako. Unanisikia wewe kijana? Umekwenda kutembea, umengurumisha mafuta na kuondoa gari hapa. Haya, nipe pesa za kuweka mafuta mengine. Nani ambaye hajui kwamba wewe ni mharibifu? Unaweza hata kuwa umeharibu hiyo gari yenyewe.
Lakini hiyo gari nilikuwa naiendesha hata kipindi ambacho baba alikuwepo, na ni gari ambayo alinikabidhi mimi pindi nilipofikisha miaka 18. Sasa mama, unazuiaje gari ambayo nimekuwa nikitumia kwa muda mrefu? Ni gari yangu.
Unasema ni gari yako, una vibali vya hiyo gari? Unaweza kuweka mafuta katika hiyo gari, ama unategemea uje kwa Prudi ndiye ambaye akupatie mafuta ya kuweka katika hiyo gari? Kwa sababu sote tunajua hakuna kitu chochote unachokiweza zaidi ya kuweza kumlilia baba yako. Una kitu kingine kipi? Wewe ni mwanaume lakini ni nusu kaputi. Huna kitu chochote ambacho kinasimama kukuwakilisha wewe kama mwanaume.
Au tuko ukinipigia kelele kila wakati na kunikosea adabu mama. Kama una shida kuongea na mimi vizuri, tafadhali naomba uachane na mimi, kwa sababu nikigeuka nikawa Davis wa tofauti hapa, hii nyumba itageuka chini juu. Mama, hiyo gari ni ya kwangu na hakuna mtu yoyote ambaye ataweka mamlaka pale kuhusiana na hiyo gari. Najua unaweza kufanya chochote unachokitaka.
Davis, njoo hapa, nimesema rudi hapa. Yaani bado unazungumza unaondoka. Kitatokea kitete, wenyinyi watoto hamnijui vizuri.
Kwa jinsi ulivyokuwa mrembo, sikutegemea uweze kuja mazingira kama haya. Eti umekuja unamuulizia baba yangu. Oh, wewe ndo mama yangu mdogo umefika sasa. My step mom. Hivi wewe umekosa wanaume wote wa kuweza kutembea nao mpaka unakuja kutembea na huyu mzee marafurafu? Atakuua wewe, mtakufa kama kuku. Hapa tunapozungumza, baba yangu yuko na mwanamke mwingine ndani huko, wanafurahia. Unataka kwenda na kuwatizama?
Kaka, mimi sijataka kuja hapa.
Hujataka kuja hapa? Ulikuwa unaelekea Jerusalemu ukaangukia hapa. Acha kujidai wewe msichana. Mimi nakwambia ukweli, mtakufa kama kuku. Kwa sababu anatoka huyu anabandikwa huyu, anatoka huyu anabandikwa huyu. Babangu ana pepo la ngono. Maanake hili ni pepo la ngono. Huwezi kubadilisha wasichana 10 kwa siku moja. Huo ni ufuska wa hali ya juu.
Niko hapa kwa sababu mamangu wa kambo ametaka mimi niwepo hapa, lakini sipo hapa eti kwa sababu mimi nimekuja eti nampenda baba yako. Mimi siwezi kutembea na wazee. Mamangu wa kambo ameniambia nije hapa. Baba yako ananihitaji, anahitaji mwanamke mwenye bikra, na ndio maana niko hapa.
Baba yangu anataka bikra, wewe una bikra? Alafu uko kwa sababu ya mamako wa kambo. Unawezaje kuagiziwa nenda kwa yule mtu hata umjui vizuri, alafu unakuja? Wewe njoo kwanza, hebu twende kwanza tukazungumza.
Kwa kweli sijapendezwa na tabia yako kadada. Unamshirikisha mama katika upuzi wako. Mama akifika huko na akadhurika, nani ambaye atamtibu mama? Unajua sote hatuna pesa hapa na tuko tunatafuta pesa. Lakini kadada, wewe unachofikiria katika akili yako ni maugomvi tu. Unaenda kwa yule mwanamke. Yule mwanamke unamjua vizuri wewe. Anaonekana tu ni jangili. Alafu unampeleka mama. Kadada, chochote kikimpata mama, nakwambia tena, chochote kikimpata mama.
Sasa wewe kinachokutisha kitu gani? Naenda mimi na mama tunaingia vitani. Wewe shida yako ni nini? Mama nini ambacho kimtokee? Mimi niko bondia wake, niko mimi askari Matumla. Yani pale nakwambia tena nitagaragaza, yani pale nitakuwepo, yani kama vile wameleta bondia. Yule mama si anajidai yeye sijui ni bedui, mimi ni bedui zaidi yake, nakwambia tena. Yani nitamng'oa meno ya mbele na atajing'oa mwenyewe.
Tatizo lako kadada, hakuna mtu ambaye atakwambia kitu chochote uweze kumsikiliza. Lakini unachoenda kukifanya ni hatari. Pale ni nyumbani kwa watu. Unawezaje kwenda tu na kuanza kuleta vita? Pale ba mdogo hayuko kwa kukutetea.
We sister, hebu rudi nenda kauze vinavyouzika bwana. Nenda kapike hata tule. Manake mdomo unajua kuuchongoa, unajua kutoa ushauri. Wewe ungekuwa unatoa ushauri wewe sasa hivi ungekuwa milionea wewe. Kwa ushauri ambao uliokuwa nao, basi utumie wewe kusaidia. Wewe mwenyewe upo tu, huna chochote, huna kazi yoyote, yani umekaa tee na hivi tena. Jamani, muhimili ndio ushakufa, yani natamani kama nilie, lakini ngoja naenda kupigana vita. Sharon binti yangu, hapa inabidi tukae kimkakati, tukae kimkakati. Hatuwezi kukaa kama tunavyokaaga siku zote, kwa sababu ni kweli baba yao amefariki, lakini kama unavyojua hizi mali zote ni mimi nafanya juu chini ziingie katika mikono yangu. Bado hazijaingia bado, lakini kwa sababu hawa wawili ni wajinga, hawawezi kupambanua mambo, Sitabaki katika mikono yangu. Sasa nataka niwekeze sehemu nyingine. Utaweza kusimamia?
Mama, wewe fanya kila kitu, lakini mimi kwenye usimamizi kwa kweli siwezi. Labda kwenye usimamizi wa kuokota tu hela, hapo ndo naweza. Lakini kwenye mambo mengine mama, mimi siwezi. Utamtafuta mtu, utaajiri mtu mamangu, sasa hivi una pesa, utafanya chochote kile. Mi siwezi kukaa tu sehemu moja. Mama, kwanza mi nataka niweze kusafiri. Nataka jamani niweze kwenda hata Dubai, niende Mauritius, Shelisheli.
Hivi Sharon, unajua wewe umeshakuwa mtu mzima sasa, inabidi ugangamale na hii vita inabidi tupigane sote. Wewe hukuwa mtoto wa huyu baba, hakuna kitu chochote ambacho utakipata hapa, lakini mimi mama yako kwa akili nilizokuwa nazo na kupambania, ulioni hili, yaani nikaajiri mtu mwingine wakati wewe upo. Sharon, unataka kwenda sijui Mauritius, unataka kwenda sijui Dubai, wapi? Hiyo pesa iko wapi? Mimi hata hiyo sefu ya huyo mzee kuingia bado sijaweza, sijui namba zake ni ngapi.
Mama, kwa kweli itabidi upambane ili tuweze kupata hizo nambari. Mama, mimi nimechoka, nimejionea mengi. Yaani tokea yule mzee alivyokuwa anaumwa, jamani nilikuwa nimechoka. Afadhali hata ameondoka ameenda kupumzika. Maana alikuwa ameshatuchosha wengi, kukoa kuoa, mara sijui nisogeze hapa nipeleke kule. Mimi nilikuwa nimechoka yani mpaka basi. Mama, nahitaji kupumzika mamangu. Na tunatafuta pesa kwa sababu ya kuweza kubadilisha maisha yetu. Tuishi vizuri.
Kaka, tafadhali nitakuomba usiweze kumwambia babako kitu chochote. Nilichokuwa nataka ni kuweza kuiondoa tu hii hali, kwa sababu naona hiyo ndio ambayo inanisumbua na kunifanya mimi niweze kuteseka. Kaka, nashukuru sana kwa kuweza kunisaidia. Nadhani hicho ambacho tumekifanya kitaweza kusaidia mimi kuweza kuishi kwa amani, kwa sababu sitakuwa na bikira tena, na baba yako najua hata unihitaji tena. Lakini tafadhali naomba iwe siri yetu.
Nisikilize nikwambie, usiniite kaka. Mimi Brian, hakuna kitu ambacho ninachokitaka nikakikosa. Nakwambia tena, nitapata kila kitu ninachokitaka, na kuanzia leo hii mimi nitakulinda Brian, nitakulinda. Mimi kwa hichi ambacho umenipatia ambacho sijawahi kukipata, ala, hakuna mahali pengine utakapokwenda. Wewe ni wa kwangu kuanzia sasa hivi.
Siwezi kuwa wa kwako kwa sababu mimi nimekuja hapa ili kuweza kumpatia baba yako kile nilichokuwa nacho ili aweze kusaidia kampuni yetu. Nitawezaje tena kutembea na wewe? Haiwezekani. Hii imetokea tu ni kama bahati mbaya. Tafadhali, ni kama tufahamiani mimi na wewe. Nashukuru kakangu kwa kuweza kunisaidia nikaweza kutoa hili. Ninaweza sasa kujitetea na kusema kwamba sina chochote. Mama yangu wa kambo anaweza kutafuta mtu mwingine akamfanyia kazi yake.
Hebu acha kuogopa vitu vya kijinga. Acha kuogopa vitu vya kijinga, vitakusaidia kitu chochote. Nimeshakwambia, Brian Luigi akitaka kitu chake hawezi kukikosa. Wewe tayari umeshakuwa wa kwangu, automatically umekuwa wa kwangu, na siwezi kukuacha mtu mwingine yote akakuchukua. Na kitu ambacho mimi siwezi kukimiliki, maana yake hakipo. Ni either mimi nife ama wewe ufe.
Luigi, natamani siku moja uweze kuwa kwangu peke yangu. Kwa sababu Luigi, nimechoka. Pale tu unaponihitaji ndipo unaponiita. Lakini na mimi ninapokuhitaji hakuna mahali popote ambapo unapotokea. Kumbuka na mimi nina hisia Luigi. Usinifanyie hivyo kila wakati jamani. Na nakupenda. Umeshakuwa mtu wangu kwa muda mrefu sasa. Kwa nini usinioe tu na mimi nikaweza kuishi na wewe?
Kwa nini unakuwa na tamaa?
Nilikwambia nini wewe? Mimi nataka mwanamke wa kunifurahisha tu pale ambapo ninapohitaji mwanamke na sio kitu kingine chochote. Nina kazi nyingi sana za kuweza kufikiria kuliko nikae hapa nianze kufikiria wanawake pasua kichwa. Utaamua mwenyewe, utakaa katika misingi ambayo mimi naitaka ama utataka hicho unachokitaka wewe kwa sababu huwezi kukipata. Na kama ndivyo, niweze kuongeza mwanamke mwingine na nikuondoe katika listi.
Hapana Luigi, huna haja ya kufanya hayo. Jamani, mimi nilikuwa nasema tu kwa sababu kiukweli mimi nakupenda kutoka moyoni, na ninavyozidi kuwa na wewe ndo ninavyozidi kuanguka katika penzi. Nilifikiri labda nikikwambia hivyo utaweza kunisikiliza, na kama unaamua hivyo, hapana, mimi nitafanya tu kile ambacho wewe unachokitaka. Tafadhali Luigi, usinitoe kwa sababu sitoweza kuishi bila wewe.
Jitahidi kupunguza tamaa na hicho kitakusaidia. Mimi sihitaji mke, mimi nina watoto watu wazima. Nahitaji mwanamke wa kuweza kunifurahisha tu, na kama utashindwa kusimama katika mipaka yako ya kunifurahisha, basi unaweza kutafuta njia yako na kwenda. Kama yuko mwanaume ambaye atakuwa anakulipa pesa nzuri kuliko mimi ninayokulipa, unaweza kwenda. Sikulazimishi wewe kuwa hapa, wala sijakufunga na kitu chochote. Nina uwezo wa kuwapata wasichana ninaowataka. Kwanza tafadhali naomba uende, kuna msichana ambaye anakuja kwa ajili yangu. Ulikuwa wapi muda wote huo? Manake mama yako tokea ameniambia kwamba unatoka nyumbani, ungekuwa umeshafika hapa kitambo kirefu kabisa. Hivi unajua bila mimi nyinyi sawasawa na takataka, uchafu, kitu ambacho hakifahamiki. Mnataka kula au hamtaki kula? Sasa umekuja sasa hivi, tayari mimi nimeshakata kiu yangu ya kitu nilichokuwa nakihitaji. Kwa hiyo wewe nenda, nitakuita kwa wakati mwingine. Nadhani hamko serious.
Nisamehe sana baba, kiukweli kulikuwa na foleni na ndio maana nilichelewa kwa kweli kufika hapa, lakini nimefika. Pole kama nimekuchelewesha, haikuwa azma yangu kufanya hivyo.
Sijakuzaa bwana mimi, usiniite ni baba yako. Unaniita baba yako ili niweze kukuhurumia? Tafadhali naomba ufanye kama nilivyokuambia, alafu mwambie mama yako nitampigia simu na inabidi afanye vitu kwa wakati. Angeweza kukuleta hapa ili usipoteze muda barabarani, lakini alikuacha ukapanda daladala. Stupid.
Jasmine, nimekuja kutafuta tatizo jingine. Nimejiingiza kwa huyu kijana wa Luigi, anaonekana ni mbaya kuliko baba yake. Jamani, mimi nitafanya nini sasa? Lakini afadhali amenisaidia kuitoa hiyo bikira ambayo ilikuwa inanisumbua kuliko nikampatie baba yake mtu mzima hata asiyekuwa na aibu. Yaani nimetamani hata niweze kutokea hapo shingoni ni mnyonge, lakini ningewezaje? Wacha niende nyumbani, itajulikana tu. Lakini ili niweze kubaki pale nyumbani kwa sababu sina chochote, ni lazima niweze kutii sheria za mama. Ila nitakapokuwa na sehemu yoyote ya kwenda kupumzika, sitokubali kuweza kutumika.
Yani mama, tukiingia pale, yani nakwambia kama kulikuwa hakuna msiba. Tawanya tawanya, nakwambia tena tunakula kila kitu. Mpaka yani nakwambia tena yule mama mdogo azione rangi saba za dunia. Hatuwezi kupumzika jamani. Baba mdogo alikuwa anatusaidia jamani. Mama natamani kama hata nilie kwenye hili gari, nipasue miango mpaka hili gari lisiweze kwenda.
Kadada mwanangu, unaweza kuvumilia hata kidogo tukaweza kufika huko mjini kwanza, kwa sababu unavyoongea huku mwanangu unanitia aibu.
Nani ambaye anaweza kutuelewa? Anaweza kafikiri kwamba labda tumekaa kama watu ambao tunataka kuanzisha vita.
Mamangu, acha woga wa maisha. Wote unawaona huku kwenye hii kibasi, unawaona wote wana matatizo yao, sema wenyewe wanagugumia nyongo. Mamangu, tuache kuongea eti tunaogopa watu kwa sababu sijui watatuonaje, watafanya nini. Kwani hao watu sisi wanatujua jamani? Lakini lazima tuongee ukweli. Baba mdogo alikuwa anatutunza jamani. Nani mwingine alikuwa anatuangalia kama baba mdogo? Tukilia kidogo, baba mdogo katuma chakula. Tukikaa hivi, baba mdogo kafanya hivi.
Makubwa sisi haya jamani. Yaani tumekaa na kina Al-Qaeda huku jamani na watu wa wase.
Yaani mwangalie mwenyewe aliyetoa sauti. Mwenyewe anachekesha kama kinyago alichokibeba. We mama we, hebu endelea na kazi zako, hebu tuache sisi. Tusije tukatoa maneno mabaya, ukaja baadaye huku ikaja ikageuka tafrani.
Kadada mwanangu, hebu tulia jamani.
Nikwambie mara ngapi?